Rais wa China Xi Jinping ametoa wito wa kuundwa kwa taifa huru la Palestina huku akiahidi kutuma msaada kwa umma wa ukanda wa Gaza ambao unakabiliwa na changamoto ya hali mbaya ya kibinadamu kutokana na vita vinavyoendelea. Jinping ametoa wito huo wakati alipokuwa akizungumza kwenye mkutano baina ya China na viongozi wa mataifa ya Kiarabu unaofanyika leo mjini Beijing, ambapo amesema tangu mwaka jana mwezi Oktoba, mzozo huo kati ya Israel na Palestina umekuwa mkubwa na kuwaweka watu kwenye matatizo ya kutisha. Aidha, Rais Xi Jinping ameahidi kwa kusema kuwa nchi yake ya China itatoa mchango wa dola zipatazo milioni 72 ili kuweza kutoa misaada katika ukanda wa Gaza, huku akiongeza kuwa vita haviwezi kuendelea bila ya kuwa na mwisho na iwapo kuna nia ya kupatikana suluhu kwa kuundwa madola mawili haitoweza kudhoofishwa. Beijing na mataifa ya Kiarabu yamekuwa yakiunga mkono wa Palestina katika mzozo huo unaoendelea, ambapo Israel inalaaniwa kimataifa baada ya mgomo wake katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza, ambapo takriban watu 45 waliuawa mwishoni mwa juma. Mpaka sasa Beijing haijakosoa shambulio la Hamas lililofanyika mnamo Oktoba 7 ambalo liliua Waisrael wapatao 1200, wakati Amerika na mataifa mengine wameliita shambulio hilo kuwa ni kitendo cha kigaidi. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, limeripoti kuwa idadi ya jumla ya vifo vya Wapalestina katika vita hivyo mpaka sasa imefikia takriban 36,000.